Kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana hivi sasa ni kuhusiana na ukimya wa Dogo Founder TZ, msanii huyu kutoka pande za Nyarugusu pale Kigoma. Sasa Founder bwana, baada ya kuweza kuachia kazi zake kadhaa hapo nyuma, alikuwa na kimya cha muda mrefu sana kufuatia kile ambacho kilikuwa kinaenea kupitia mitandao ya kijamii kwamba Founder huenda akasainiwa katika lebo ya WCB Wasafi. Sasa hivi sasa Founder bwana amekuwa akiposti sana picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na picha hizi ni picha ambazo amekuwa akipiga studio, yani photoshoot. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo aliziposti miezi miwili nyuma, na picha zile zikasemekana kwamba anaandaa video ya ngoma yake mpya ambayo inaweza kuachiwa hivi karibuni. Lakini ikiwa ni mwisho wa mwaka kuelekea katika kutamatisha mwaka 2023, Founder TZ ameweza kuachia mikwaju mingine ya picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha akiwa peke yake na picha zingine akiwa na producer wake Spedi ambaye amekuwa akimfanyia kazi zake mbalimbali ikiwemo ile ya Nitatokaje, Ni Support na nyingine nyingi. Sasa picha ya kwanza bwana, Founder ameposti akiwa amevalia nguo fulani hivi juu na chini nyeupe pamoja na raba nyekundu zenye michirizi meupe. Lakini vile vile kuna picha ambayo kama anamwomba Mungu hivi, na kwenye caption ameweza kuposti kwa kuandika kwamba kwenye hashtag niepushie Wasafi TV, amewatag Wasafi FM, Babu Tale, Diamond Platnumz, Lizer Classic, Estukizi, Troni pamoja na producer wake Spedi. Lakini kuna picha nyingine ambayo yuko na producer wake wakiwa kama wanafurahia jambo fulani hivi, amesema kwamba together we can bro Spedi TZ. Na picha nyingine ni picha ambayo Spedi ameweza kumshika bega Founder TZ wakiwa wamedrip kwelikweli na kupiga picha kwa pamoja. Bana, kuna picha ambayo Founder amekaa kwenye stuli, design fulani hivi mikato ya kijanja sana ambayo Founder ameweza kuifanya kwenye picha hii. Lakini picha nyingine ni kama vile pigo za kina Diamond Platnumz, namna ambavyo amekaa kuvimba hivi, kunyanyua fulani raba hivi, lakini kuweka mikono kichwani kuashiria kwamba anafikiria kitu fulani. Sasa kumekuwa na comments nyingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye ukurasa rasmi wa Founder TZ kwamba waachie ngoma mpya kwa sababu watu wamekuwa wakimsahau Founder TZ. Na katika moja ya comment ambayo mtu anaitwa Mjux ameweza kucomment kwenye account ya Founder TZ kwa kuandika kwamba wewe endelea kurefuka tu, tutakusahau muda sio mrefu. Hatuwezi kula ugali kwa picha ya samaki, sie tunataka kazi. Founder akacomment kwa kumwambia kwamba hivi karibuni nakwenda kuachia kitu. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana hapa. Founder anajaribu kuonyesha kwamba bado yupo available kupitia mitandao ya kijamii na kuna ujio wa ngoma zake mpya, na watu wengi wamekuwa hawafahamu nini ambacho kinaendelea juu ya Founder TZ. Sasa hivi karibuni kuna maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa juu ya Founder TZ na watu wanasubiri kuona ni kwa namna gani ndugu huyu atakuja kivingine kwenye upande wa muziki hapa nchini Tanzania. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi endelea kutufuatilia mtazamaji hapa hapa kwa kupata taarifa zetu kemkem na murua kabisa. Endelea kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.